Ametoka Oldonyo Sambu. Hivi umehama Oldonyo Sambu? Au sio wewe? Sio wewe?
Ndio mimi.
Haki ya Mungu. Na umependeza. Mbona unazidi kung'aa? Umeshajifungua? Ndio ulikuja? Eh? Wewe. Kwa hiyo wakati ulipotoka umeenda kujifungua?
Ndio nilitoka hapa nikaja kutoa sadaka ya kujiweka wakfu, nikamwomba Mungu nikajifungue salama, ndo nikajifungua. Nimejifungua mwezi wa 12.
Wewe. Kweli umeteleza. Anaweza Bwana wa mabwana. Anaweza. Imba basi kwa imani. Oh, piga makofi. Piga makofi, ongeza makofi. Wewe mama, niangalie. Umetokea wapi? Eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Naseriana. Umetokea wapi Naseriana? Fanya hivi. Umetokea wapi mama? Umetokea wapi? Eh?
Hospital.
Mosquito, boma la nani? Mbona unalia sana? Mbona unalia sana? Eh? Mbona unalia sana alafu usikulale? Eh? Mbona una moyo unaolia sana na umekata tamaa? Eh? Eh? Mbona umeumizwa sana? Mumeo yuko wapi? Eh? Mumeo yuko wapi? Usilie basi. Ah, yeye ni mwache kwanza. Ah, umependeza kweli. Na usahau madhabahu.
Sisahau mtumishi, hata leo mtoto wangu amefikisha miezi 4. Juzi nikasema lazima nije kutoa shukrani ndo niende kanisani kwako.
Kwa Elisha bora tunaheshimu hapa. Kwa Elisha kwanza. Leteni kwanza kwa baba. Hapa ni duka la mbegu, anaingiza tu mbegu ti ti ti. Hii napenda hii. Hiyo dini yako hiyo, leta kwanza kwa baba. Akubariki. Sema inaletwa kwa baba kwanza. Alafu anabariki. Mama huyu angalia, nilimpenda, kuna kitu sitasahau kwa mama. Alinifurahishaga siku moja. Alikuja hapa alikuwa na shida ya kutobeba mimba. Ndio hivyo?
Ndio.
Ulikuwa na shida gani?
Nilipojifungua mtoto wa kwanza nikakaa miaka kama 5, nikabeba mimba ya pili ikaharibika, nikakaa nikawa sibebi tena.
Yaani ukabeba mimba ikawa ubebi kabisa tena. Yaani ikatangazwa kwamba mwisho wako ni hapa.
Nikaja hapa. Ni hapa.
Kila umetafuta mbinu zote.
Nikaja. Ndio nikaja hapa baba kwenye maombi, ukanifuata ukaniambia, ndio, ukaniambia Mungu amekuona na kuanzia naona kiumbe kipya tumboni mwako.
Ehe. Nimekufuata tu umekaa. Nikakwambiaje? Mungu amekuona. Ah, mimi sijui mama tumewatawanyisha hawa. Mimi sitaki niongee na watu waliochoka kama mileni. Yaani fanyaje baba? Mama rudi. Yaani natakiwa mtu kija hapa unasema baba, kwa ushuhuda huo kwenye hilo tumbo alivyotamkiwa leo najiungamanisha kitu kihame kije kwenye maisha yangu, mambo yabadilike kwangu. Kama yamebadilika kwake, hata kwako yabadilike, hata kwako yabadilike.
Amen.
Nikakwambia nimekufuata kwenye kiti,
Ulinifuata baba ukaniambia naona kiumbe kipya tumboni mwako.
naona kiumbe kipya.
Ndio.
Hatukuwa tunafahamiana, hatukuwa tunajuana.
Hapana baba. Hapana baba.
Ulikuwa na maumivu, masikitiko, maumivu, umejuta.
Ndio. Ukaniambia Mungu na kweli mtumishi.
Mwanaume anakuona kama nyanya mbichi, hakuoni tena. Tayari ameshaangaza angaza kwamba sasa ikitokea
Sasa hivi huyo mtoto ana miaka 4 na wa kiume.
mtoto ana miaka 4 wa kiume, wa kiume,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo,
Hebu imba basi mwisho. Wangapi wanaamini leo itajibiwa?
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu.
Ngoja sasa, ngoja sasa, ngoja. Leo atajibu kwako. Leo atajibu kwako. Unaamini au unasema tu amen? Unapoamini ruhusu kitoto kicheze Mimba ya kazi, mimba ya biashara, mimba ya kuolewa, mimba ya kazi. Yaani nataka nikwambie hata kama mwanaume amekuacha, Bwana afungue milango ambayo kila mtu atashangaa. Nikakwambia kiumbe sijakupa chochote mwanangu.
Kipya. Hapana mtumishi.
Nilitamka neno.
Neno tu. Ilikuwa mwezi wa pili 2019 kama na 18.
Na 20.
Nikaenda nikabeba mimba.
Baada neno.
Ndio, mwezi huo.
Huo.
Ndio.
Jibu maombi.
Sikia baba, mimi ni dume la mbegu. Nikikutemea tap imeingia hiyo. Fanya basi hivi. Ai, ya kakudaka. Uko tayari nikutemee? Nikisema tu tap, ukidaka kitu kimeondoka hiyo. Na umezunguka mwanangu sana.
Ndio mtumishi.
Maombi,
Maombi, kulia, Mungu akanisaidia, mtoto wangu wa kiume sasa hivi mkubwa.
kulia. Ni mkubwa.
Ndio, na nilikuja naye kipindi fulani alipata shida akawa anashindwa kuongea, nikamrudisha.
Ndio haongei tena. Amepigwa haongei.
Akawa anapata kigugumizi, nikamrudisha.
Ukamleta. Nikamtamkia neno tena.
Nikamtamkia neno.
Kesha akaongea.
Yaani hata sijui ugonjwa ulienda wapi, alipona.
Kisha mwenzako mwambie unampenda baba au ogopa nisikutafute vibaya. Ninaweza nikakutamkia neno niingize kitu ndani yako. Niingize kitu ndani yako. Ponga, unataka niingize nini? Eh? Mtoto, nani anasema mtoto? Mtoto gani? Mtoto eh? Mtoto gani? Yuko wapi? Itaingia. Nilitamka tu neno, mimba ikaingia kabisa. Akapigwa tena akawa bubu.
Akawa anampata kigugumizi.
Mtoto aliletwa hapa hawezi kuongea. Nikamwambia, nikamshika nikapanda madhabahuni. Nakumbuka?
Ndio baba kabisa.
Nikapanda madhabahuni na huyo mtoto.
Ulimchukua pale ukaenda naye madhabahuni.
Nilimchukua wakati unalia tu wewe.
Ndio.
Nakuleta machozi kwa Elisha, mkifika kwa Elisha, Elisha alie.
Amen.
Yaani unalea machozi yako na Eli, ukifika kwa Elisha anapokea tatizo lako, analikumbatia.
Amina.
Angalia anafanya anapanda nalo madhabahuni.
Amen.
Akishuka machozi yamefutwa kwako. Leo nakutamkia machozi yamefutwa kwako.
Hallelujah.
Nakutamkia machozi yamefutwa kwako.
Amen.
Wangapi wanaamini nitatamka neno litatokea?
Amen.
Na sasa hivi mtoto yuko akilia.
Yupo vizuri baba, ana shida.
Nilimpenda alipokuja alinipenda. So angalia mawazo ya kishetani alionayo. Alinipenda, sitamsahau. Mke wangu huwa tukikumbuka tunacheka na mke wangu. Mke wangu hivi ulielewaje? Alikuja akasema hivi, baba baba, mpaka nimesave picha yako kwenye nini?
Kwenye simu, ilikuwa kwenye simu kubwa, nikaweka simu yako kwenye upepo.
Ukaweka picha yangu.
Kwenye screen, ndio.
Umepata wapi picha yangu?
Nilikupiga hapa madhabahu.
Yaani umenipenda tu.
Nilipenda mtumishi wa Mungu, yani ule upendo wa Mungu, nikasema, nikamwambia hata mume wangu mtumishi wa Mungu nimempenda.
Ukanipiga picha. Ukamwambia mume wako live.
Ndio kabisa.
Wewe mama usiniletee matatizo.
Ana
Akasema nimesema picha yako. Nakupenda, nakupenda mwa.
kwa sababu ya yale Mungu Amen.
Ameniweka moyoni. Unajua kwa nini? Amepita kipindi kigumu. Alipokutana na neno moja alafu likawa la kweli, akasema huyu mtu ni wa kumpenda.
Kweli.
Hana angalia mawazo ulionayo ya kishetani, hatuko huko. Akasema live tena, siku watu walikuwa akasema, si walikuwa
Watu walikuwa wengi zaidi ya leo.
Akasemaje?
Akasema nimekupenda sana, na mama alikuwepo pale, lakini
Baadaye akashtuka. Yaani mama aliongea mpaka akashtuka. Yaani maana alinipenda mpaka nikamwambia usishtuke mami. Tunapendwa na wengi na sio hivyo ufikiri. Yaani akiangalia hivi anaangalia picha yako anasema yaani huyu baba ni gold. Akaenda akamwambia mume wake, unaona mtu nampenda, I love.
Wa hali ya juu eh? Ni upendo wa hali ya juu.
Kweli mtumishi, kwa sababu yani upendo wa kimungu ndio maana sina mashaka. Nimemwambia tu mume wangu nampenda mtumishi wa
Sasa hiyo picha ukaja ukaipita wapi? Mpaka leo ipo.
Hiyo simu ilikuja kuharibika.
Kwani kumbe upate simu nyingine? Yaani wewe uachi madhabahu.
Mtumishi wa Mungu, maana hata hapa katikati nilipita kipindi kigumu baada ya mume wangu kupata mwanamke mwingine, nikawa nimepita kipindi kigumu sana, nikarudi hapa nikaja kwenye maombi. Yaani mtumishi, ninavyokuambia sasa hivi, yani wamekuwa kama paka na kabisa
Paka na umbwa. Ulipokuja unaniambia jamaa ametekwa. Nikakwambia wataachana.
Amen.
Nikatamka neno wameachana. Wamekuwa paka na
na panya.
Amen.
angalia eti. Natamka aliyekamata mume wako au mke wako, wewe panya na paka.
Amen.
Aya. Natamka aliyekamata ndoa yako, vita ipite leo, vita ipite leo.
Amen.
Sasa hivi mume wako anakuita my sweet.
Yuko vizuri, amerudi kabisa.
Upendo umerudi. Yule amekuwa paka na mbwa.
Paka na panya, japo yuko panya,
Paka na panya sio mbwa.
japo alizaa naye lakini hawana maelewano hata kidogo.
Sasa hivi wameshakata. Amerudi kwenye ndoa yake.
Amerudi baba.
Amina.
Nikupe neno moja.
Amen.
Nikupe neno moja.
Amen.
Nikupe neno moja. Mama, nini shida? Unaitwa nani? Na sheria. Kwa nini unalia? Mbona una shida kubwa sana mwanamke, alafu naona. Mbona mume aliyekuoa mbona amekupa mgongo? Eh? Mbona mwanaume aliyekuoa amekupa mgongo? Eh? Alafu una matatizo mengi, umetupiwa roho ya kukosa kibali. Eh? Mbona unalia tu? Why? Angaje kuongea? Amejibu maombi. Unaitwa nani mwanangu? Eh? Mama wako yuko wapi? Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa nini unalia? Eh? Kwa nini unalia? Alafu una maumivu ya kujuta kuwa kwenye ndoa. Kwa nini? Eh? Inatokea nini mwanangu?
Inatokea saa zingine najuta, naumia.
Kwa nini unajuta? Sasa mimi na wewe hatujaongea. Never. Hatujaongea. Lakini mume ulioko naye kuna kitu kimeweka katikati yako na yeye. Wakati mwingine akija huna amani.
Ni kweli baba.
Huna amani naye, unasikia hasira.
Kweli.
Ukitaka kuongea wakati unashindwa kuongea.
Ni
Na yeye siku akiongea anaongea kwa namna ambayo unashindwa kuelewa.
kweli.
Fanya mkono hivi, fanya mkono hivi. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kuwasaidia. Fanya mkono hivi. Mwanzoni mlikuwa na neema, fanya tu hivi. Neema ile inapigwa tayari inapukutika. Ninaona mlikuwa mnakaa mikono yako na mume wako ni kitu kimoja, lakini sasa mkono wako na mume wako sio kitu kimoja, inatenganishwa. Kuna namna fulani unatengwa na yeye, hakuna neema tena ya mwanzo naiona. Kinachotokea kila wakati moyo unavuja damu. Eh?
Ni kweli baba.
Na unajuta, unasema niende wapi? Niende wapi? Na kuona kuna siku unalia mwenyewe. Eh?
Kabisa.
Unalia mwenyewe.
Ndio.
Alafu mimi siko nyumbani kwako. Kuna wakati unasikia maumivu mpaka tumboni.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli mpaka sasa hivi nikibeba mimba zinaharibika.
Kuna wakati unapata maumivu tumboni.
Ni kweli.
Hatuongea na wewe lakini mwanangu, si ndivyo? Ah. Kuna wakati unapata maumivu tumboni. Naenda kwenye kizazi chako naandika, alikuwa na nyota na alikuwa anajidai sana. Tutamshughulikia. Moja wakaanza kushughulikia amani, alafu inachoshughulikiwa akashughulikia kizazi.
Kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Ninaenda chini ya kitovu chako nakuta damu. Damu. Alafu maumivu yanapita.
Anasema tutakula watoto wake. Eh?
Kweli
Ni kweli mwanangu. Nini shida? Usilie. Usilie. Mwanaume uliye naye ni mzuri sana, lakini kuna roho tayari imeingilia kati. Uko kwenye ndoa lakini kama haupo kwenye ndoa. Kimwili tu ndo upo, rohoni haupo. Kimwili tu ndo upo, lakini kinachokuja sio kitu kizuri. Eh? Eh? Eh?
ni kweli baba.
Na kwa muda gani?
Sielewi hata, yani imetokea, yani inanitokea tu hiyo hali ghafla tu, naweza hata akaja kazini. Yani kama nilikuwa nimewasiliana naye akiwa kazini, lakini akija nakosa amani.
Akifika unakosa amani.
Nakosa amani hata tukiwa ndani nakosa amani naye kabisa, sina amani naye.
Hamna amani. Ukienda kule kitandani ndo kabisa unakuwa na hasira.
Naye anaweza siku akiwa na amani na mimi, mimi sina.
Na una amani.
Siku nikinaye.
Siku akiwa na amani na yeye, wewe una amani.
Ni kweli baba.
Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati.
Bwana amejibu haja ya moyo, jamani Yesu ametawala.
Amejibu. Ukiona nafundisha somo, ujue kuna wagonjwa hilo somo. Bwana bado unanipenda sana.
Sana baba. Sana baba, maana hata juzi nilivyokuwa na hii mimba ya tatu nilikuwa na hofu sana ya kifo, yani na mimba lakini yani mawazo yangu tunaona kama sitajifungua. Nikaja hapa ndo nikatoa sadaka nikakwambia najikabidhi kwenye madhabahu. Siku nimeumwa uchungu, mwenzangu pale akawa anakupigia simu anakwambia muombee.
Hivi mnanipigia, sio wewe unapiga simu. Kumbe mnakuwa mko mpaka kwenye simu. Ikawaje? Nikakutamkia.
Akakupigia simu akwambia Jessica Wadonyo yuko hospitalini muombee, ukamwambia atajifungua.
Ndio wewe. Atajifungua.
Ndio kabisa, ndio.
Na umejifungua kabisa. Iko wapi paja?
Aleta hapa. Nimeleta.
Umeleta?
Ndio.
Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati. Unaamini atajibu leo maombi kwako? Mwanangu, hata mimi nakupenda. Nakupenda.
Amen.
Nimeitwa kuwapenda watu.
Amen.
Kila mtu mimi ni wakupenda.
Amen.
Natamani leo mama yenu angekuwepo. Nilipoanzaga huduma kina mama Elias walipata shida. Ilikuwa akiingia mtu ofisini, hasa hawa kina mama Nuru. Ah, mke wangu we. Mwambie we mimi ni baba. Kila mtu nitacheka naye na nitawasaidia. Mbona mwanangu siku moja ananipigia simu usiku, baba, mambo mabaya. Mwambie mama, si unasikia eh? Mimi ni baba. Nawasaidia watu. Sio kwa namna unavyoijua. Kila mtu na upendo. Mimi na upendo na watu.
Amen.
Lazima niwapende watu.
Amina.
Sema basi amina kama unanielewa.
Amen.
Okay, mama, Mungu akubariki. Utaona Mungu akutunze. Nataka nikusaidie mwanangu. Wow, Mungu nisaidie. Nyumbani kwako kuna kitu kimekaa kinakutesa, kimetegeshwa. Alafu ninaona kitu kilichopita kama kisu tumboni. Eh? Umefanywa operation?
Sijafanyiwa, ila niliharibika mimba wakanisafisha.
Kuna kitu kimepita tumboni kwako kama kisu. Kikachanwa kizazi kwa ndani. Kilipochanwa ulikuwa na mimba, mtoto akauawa kwenye kizazi. Ninaona kisu na kilikuja wakati unalala.
Ni kweli baba, ni kweli, ni kweli.
Eh? Ni kweli? Kilikujaje?
Yaani nililala usiku nikiwa na mimba.
Eh.
Nikaa nimeota ndoto mbaya sana. Nikaa nimeamka asubuhi.
Nimesemaje? Kimekuja wakati amefanyaje?
Amelala.
Amefanyaje? Kimelala, amelala. Naona kisu kikaingizwa kwenye tumbo, kwenye kizazi ikachanwa cha, alafu mtoto akauawa. Nini kimetokea wakati unalala? Nasema kwenye ndoto ndiko uliko uawa.
Nikaota natoka na damu nyingi sana. Nikawa na mimba. Nikaamka asubuhi nikawa najisikia vibaya sana. Mume wangu akaenda kazini. Ikafika saa 3 nikawa najisikia vibaya, damu zikaanza kunitoka, Nikasema Mungu wangu, hii ni hali gani? Mbona nina mimba alafu natokwa na damu? Nikaendelea kukaa, maumivu yakawa makali makali sana. Nikatafuta toro, nikaenda hospitalini, nikakalishwa Ndolomati muda mrefu sana. Maumivu yakazidi kuwa makali, wakaniandikia nipelekwe pamoja. Pamoja saa 11 wameshafunga, nikapelekwa Kenyatta.
Sikia, na hapo ndio mimba ukapoteza.
Ndio mimba ikaharibika.
Kwenye hii kisu unayoona hukutakiwa uishi, utakiwa kufa na huo mtoto. Na mpaka leo yale mateso hawakufanikiwa kukuua, yanarudi yakidai uondoke. Na ndio maana umekaa kitandani, hukutakiwa kuwa kwenye ndoa. Na hawatakuacha mpaka kusudi lao litimie. Mume wako huyu kuna wakati hata angekuwa hapa tungeweza, anakosa amani kwa ajili yako wakati mwingi.
Ni kweli ananiambia kabisa.
Anakosa amani kwa ajili yako na anajuta kukuoa.
Ni kweli baba, ni kweli.
Unaweza ukanitia mume wako niwasaidie?
Ndio baba. Ndio.
Unaweza, maana mko yani ndoa yenu iko ICU. Iko ICU. Kuna mambo siwezi kusema, maana hata mkiwa kule kuna vitu naviona. Ina shida. Hii inamfanya mume wako awe na mawazo. Mawazo mengine ya ajabu.
Ni kweli.
Ya, kuna siku zingine mume wako anakaa sebuleni.
Ndio.
Anakaa?
Ni kweli.
Anakaa sana.
Ni kweli baba.
Nitakusaidia. We, nitakusaidia. Unaweza kumwambia mume wako aje?
Ndio baba.
Kwanza nitakuja, maana hapa kuna matatizo naye. Tumboni una matatizo, sio moja. Na hii roho imekufunga, haitaki uendelee na chochote.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Na tayari uchumi umesha, yani hali ya amani pale ndani, hali ya maendeleo haipo.
Hamna tena.
Haipo tena kabisa.
Haipo baba. Kabisa.
Mume wako anafanya kazi?
Ndio.
Pesa iko wapi? Mume wako yuko wapi? Unaweza ukamwita? Atakuja?
Ndio maana hapati wepesi, maana ni mzito.
Mzito? Kwa nini mzito?
Nakuwaga na kichwa kigumu sana. Ila mama yupo. Mama yupo ataniambia.
Mama yuko wapi? Mume wako anakuwa na kichwa kizito sana. Hebu niangalie. Mume wako ana kichwa kizito, wewe ndio una kichwa kizito. Amejibu maombi.
Amejibu kwa wakati Bwana.
Niendelee nisiendelee? Niwasaidie nisiwasaidie? Ngoja nije kufunga. Tunasema mume wako ana kichwa kizito.
Ndio baba.
Mama, tuliongea na wewe?
Hapana baba.
Hivyo kweli hatuja kuongea na wewe?
Hapana baba.
Hata siku moja. Na sijawahi kuja kwako.
Hapana baba.
Kwa hiyo usiweze ukasema nimeambiwa mambo yako.
Hapana.
Jamani, niaibishe. Haya niliyokuambia kwanza ni kweli kabisa.
Ni kweli baba. Kabisa.
Huu moyo unaosikia unauma ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Hii kisu unayoiona usiku umepigwa ni kweli.
Ni kweli baba.
Hii hali ya mume wako kwenda kazini anakuwa na amani, akiwa mbali ana amani na wewe, akifika nyumbani hali nini? Vyote nilivyokuambia ni kweli.
Kabisa baba.
Hakuna nilichopunguza, hakuna nilichoongeza.
Hapana. Hapana.
Uhisi kama kuna mtu ameniambia mambo yako?
Hapana baba.
Kama nilifikiri utabisha nikwambie mpaka na nguo uliyovaa ndani. Okay, ngoja nikwambie wewe mambo yako. Umesema mume wako ana? Wewe mwenyewe unajicheka. Niangalie sasa, mume wako ana kichwa kigumu. Wewe ndio una kichwa kigumu. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Anafanya kazi gani?
Alikuwa anaenda polini, ila sasa haendi tena.
Kuna wakati hamuelewani na mume wako.
Ni kweli?
Ni mabishano tu, kila mtu na njia yake.
Eh.
Kuna siku mume wako aongee na wewe na uongee naye, ni maneno ya juu juu, kukasirikiana.
Ndio. Ndio.
Fanya mkono hivi. Kuna siku nasema mume wako yuko wapi hela uliyotafuta? Mbona uonyeshi hiyo hela? Alafu haionekani.
Naweza akatafuta kabisa. Jua la kwake, mvua la kwake, njaa ya kwake.
Jua la kwake. Chaya kwake.
Hata akija nyumbani namwambia hivi.
Hivi.
Sasa hiyo kazi unaenda, mbona babangu ukae basi?
Unaona sasa? Nataka leo nitoe unabii kwa kila mtu. Uko tayari? Unanisubiri? Utanisubiri? Jua la kwake. Maana mimi naona namwambia, yuko wapi sasa hiyo hela? Hii hapa kwenye yuko wapi hiyo hela?
Hamna.
Iko wapi sasa?
Alafu unaona unafunga funga kiuno, alafu unapita pita hivi ule watoto wale, unapiga piga kazi kazi watoto wale.
Ni kweli baba. Ni kweli. Ni kweli.
Siku nyingine unaamka unasema hivi, leo nitapita maana hata huyu hamna kitu, niko naye tu basi.
Ni kweli. Ni kweli.
Alafu unakuwa na hasira.
Ni kweli.
Kweli? Endelea.
Endelea nikuone.
Ukienda kule naona unakuwa na unafaa na skaiti, unafaa gunia. Si mnapenda niwaambie ukweli? Unafaa na skaiti, unafaa gunia, unafaa ile, unaona unafunga kitu, unafunga. Na unafaa sweta. Alafu wewe sikia. Alafu ukienda kule unaangalia Somalia, naona jamaa akitaka kufuta hivi kuna nini, unaona niache. Ke. Alafu hasira zinapanda. Mimi sicheki. Uongo kweli?
Kweli. Saa zingine inabidi kwa sababu nyumba ni ndogo, watoto wapo.
Unaweza ukanitia mume wako niwasaidie?
Ndio.
Hii ndoa iko ICU. Hii ndoa iko ICU. Mwanaume huyu yuko na wewe, lakini ukweli moyo wako unauma.
Ni kweli.
Haenjoy kama yuko na mwanamke. Na unasema mume wangu ana kichwa kigumu. Wewe ndio una kichwa kigumu. Nahitaji mume wako aje niwatengeneze wawili.
Amina baba.
Umeelewa?
Amina. Wawili.
Wawili. Baada ya hapo nitarudisha nyota yenu.
Amina.
Utamuita lini?
Jana Ijumaa.
Ijumaa, eh?
Ndio.
Na Ijumaa ndio siku ya maombi haswa. Sawa?
Ndio baba.
Sawa?
Ndio baba.
Okay. Wewe unaitwa nani? Pendo. Teddy, Mama Esther. Mama yuko wapi? Yuko da. Okay, Esther. Esther, how are you? How are you?
Naitwa Teddy, huyu ndo Esther.
Teddy. Hata Esther si mtoto wako.
Ndio.
How are you?
I'm fine.
You fine? Okay. Kuna mtu alikutembelea kwenye ndoto.
Ndio.
Alipokutembelea, neema yako niliyoirudisha anaipambania kuichukua. Kilichotokea, kuna kitu kimechukuliwa kwako. Kilipochukuliwa, ndani ya wiki kadhaa hapa mbele umekuwa na mawazo mengi, mawazo yasiyo na majibu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kinachotokea, vitu vyako vimeanza kuporomoka.
Ni kweli.
Vinavyoporomoka unashindwa kuelewa. Kuna mtu ameshachukua utajiri wako, amekukabidhi umaskini.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Dar.
Anafanya kazi gani?
Kila nikimuuliza anasema hana kazi.
Mume wako yuko, kuna mwanamke yuko nyuma ya mume wako ndiye anayekula fedha zote. Mume wako hatumii hata shilingi 100 kwako.
Anipi, mimi ndo nahangaika na mtoto. Mimi ndo nahangaika na mtoto.
Nakwambia hivi, mume wako hakutumia hata shilingi 100.
Ni kweli.
Naona simu inaenda ikiingia kwa mume wako, kuna mwanamke anamwambia achana na huyo bwana.
Ni kweli baba.
Tule mema ya nje sisi.
Ni kweli, maana hamna hata kitu anachonisaidia.
Hakuna anachokusaidia.
Ndio, ajue mtoto anakula nini, anavaa nini.
Sasa mnakuja kushtaki kwa Elisha. Sasa. Lakini anasema kwamba mume wangu ana akili mbovu. Dada, nataka nikufufue.